Wa simu za mobile, kupiga na kuongea, kutuma ujumbe mfupi, pamoja na programu za mobile. Je, hatuwezi kutengeneza programu ili kusaidiana na kuiboresha dunia yetu? Programu za maisha.
Sawa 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 sawa.
London, mji wa karne 21. Shoreditch, kitovu chake cha ubunifu wa kidijito. Mahali palipochangamka na penye namna ya kipekee. Kitamizi cha kidijito. Pepo ya mbuni wa kiteknolojia. Wanatoa dhana mpya, wanapata pesa na wanafanya mambo mazuri, ikiwa ni pamoja na kupitia simu za mobile.
A mobile phone is
Simu ya mobaili ni zana yenye uwezo mkubwa wa kuwawezesha watu duniani kote.
using mobile to solve
Kutumia teknolojia hiyo kutatua matatizo ya jumuiya yako ni njia nzuri sana ya kuleta mabadiliko.
great change.
Asasi ya Kibrazili CDI inawasaidia vijana wa London kuunda programu ili kutatua matatizo yao.
The program is called and it's about inspiring young solvers through getting them to think through a process of what is their problem in their local community,
Mradi unaitwa Apps for Good na shabaha yake ni kuwahamasisha vijana wawe watatuzi kwa kuwafundisha namna ya kuyafikiria matatizo yaliyopo na kutambua jinsi gani watayatatua kwa kutumia teknolojia ya mobaili.
they solve it using mobile
Dhana yenyewe ni kuwasaidia vijana waweze kutambua matatizo ya dunia yao na kuyaundia utatuzi kupitia programu za mobile. Pengine vijana watatumia programu kwa ajili ya michezo tu au wanataka kuwa wabunifu wa kulipwa. Lengo ni kuwasaidia ili waweze kuimudu teknolojia mpya.
So we're trying to create a generation of problem solvers can get the skills that they need to actually understand what
Tunataka kuandaa kizazi cha watatuzi ili vijana waweze kupata ufundi utakaowasaidia kuelewa teknolojia yenyewe kiundani, kusudi wasio watumiaji tu wa teknolojia.
just consume technology.
Programu hizi si kwa ajili ya michezo tu au pesa, bali maana yake ni kutatua tatizo fulani.
Not about are about solving a problem.
Ni kweli kuwa ipo tasnia kubwa tu ya kibiashara inayofanya hivyo, lakini tunachokitetea sisi ni umuhimu wa kuwafanya vijana wavutiwe pamoja na kushiriki katika uwanja wa kiuchumi na teknolojia ya mobile.
And it's not just about making money. And yes, there's a huge commercial industry out there doing that. But the main thing that we advocate is that getting young people interested in the first place in being part of the mobile app economy is really important.
Katika mgahawa wa kisasa hapa Shoreditch, Sat na Aaron kutoka Apps for Good wanashughulikia programu yao ya Stop and Search. Ni programu ya kuwasaidia watu wanaokumbana na sera ya polisi wa London ya kusimamisha watu na kuwapekua.
Nimeshawahi kusimamishwa na kupekuliwa katika eneo la Tulse jirani na Brixton, ambapo watu husimamishwa na kusachiwa kila siku.
I've been stopped and searched before, obviously coming out of Tulse Hill, just next to Brixton. That's a place where a lot of people are stopped and searched on a daily basis, a lot of them for the right reason as well.
Mara nyingine kwa sababu zisizokuwa sahihi.
Do you know what I mean?
Ushafahamu eh?
So a lot of the times when I got stopped and searched, I used to kind of think to myself, is this the right procedure that they're carrying out?
Mara nyingi niliposimamishwa na kusachiwa nilijiuliza, hivi wananifanyia hivi ni sehemu ya utaratibu sahihi?
Am I even allowed to be stopped for this? Or, do you know what I mean? So
Kwa kuwa ufahamu wangu wa mambo haya ni mdogo, nilijisikia mnyonge sana.
kind of put me in a position where I just felt a bit disempowered in that situation.
Kwa hiyo programu ya Stop and Search ilibuniwa mwaka 2010 ili kuwaelimisha watu juu ya haki zao kwa wepesi pindi wanaposimamishwa na polisi.
So the Stop and Search app was created in 2010. It was to help people know what their rights are when they get stopped and searched by the police in a quick and easy way.
Unapoipakua programu hii unabofya, alafu itakupa maelezo juu ya kinachofaa kusema au kufanya na sababu za kusimamishwa unapotembea kwa miguu au kwa gari.
It tells you you can do and say why you might be stopped and searched when you're walking down the road or when you're in a vehicle.
Kuna sehemu inayoshughulika na upigaji picha.
You've got a section for photography as well, because a lot of reporters and stuff have issues when they're filming and stuff, stop and search.
Kwa kuwa watu wa habari wengi husimamishwa na kusachiwa wanapopiga picha na kadhalika.
If you are stopped and searched now, what you have to do is just upload your experience, and that consists of putting your age in, your ethnicity, your sex, and then it's like you to put in the officer's badge number who stopped and searched you.
Unaposimamishwa, unayapakia maelezo ya tukio hilo, taja umri wako, kabila pamoja na jinsia. Na kwa ajili ya kuhakiki, utataja namba ya kitambulisho cha afisa husika pamoja na namba ya hati ya tukio hilo kama ulipatiwa hati.
There's a stop and search slip number if you get one.
Also, after that, you just basically how you feel you were treated by the officers, and there's like a set criteria of questions here, such as how valid do you think the reason was for the stop and search, and how much respect do you feel you were shown when you stopped and searched?
Utatoa tathmini yako juu ya jinsi ulivyotendewa na afisa huyo. Alafu kuna maswali utakayojibu. Je, sababu ya kusimamishwa ilikuwa sahihi? Unahisi ulipewa kiasi gani cha heshima katika tukio hilo?
And while you're doing all this, would have picked up your location automatically using the GPS.
Huku ukiyajaza hayo, programu itasoma ulipo kupitia GPS. Ukishamaliza kuijaza fomu, unaipakia mtandaoni.
Filled out the form, just upload it 100% anonymously to the database, and that's your experience there.
Habari zako zitapokelewa na hifadhi ya data bila kuhusishwa jina lako.
Azma yake ni njema, lakini je, huko mitaani Apps for Good zinafanya kazi kwa ufanisi kweli? Damian Shelley ni mwanateknolojia mjasiriamali alianzisha Bitnik Games. Tulimwomba aitathmini programu ya Stop and Search.
Programu hii inafaa.
Very useful, I suppose, if you are you can police station and show them exactly you were searched with the geotagging on the map, and
Kama ulitendewa sivyo, unaweza kwenda polisi ukalalamika ukiwa na maelezo kamili ya tukio. Ukiangalia ramani ya eneo hilo, utaona matukio mengine kama hayo.
have a look around the area and see if there are people who have been stopped and searched.
Hapa ndipo tulipo hivi sasa.
Where we are right here,
Inaonekana kuna mtu aliyesimamishwa na kusachiwa hapo jirani.
close by, and you can see some more happening than others.
Baadhi ya maeneo yana matukio mengi kuliko mengine. Kwa kuiangalia ramani na kuona ziliposongamana alama za matukio, inaonekana kuwa eneo hili lina kashikashi kuliko maeneo mengine.
By looking at the map and seeing the stop and searches, with the knowledge we have of London, we could sort of say that this area is a little bit rougher than areas with absolutely no stop and searches.
Ni muhimu kuweza kuitumia programu hata kama sio mzoefu wa teknolojia, kwa kuwa watu wengi sana wana simu za kizazi kipya.
Well, it's important to be able to use any app without being good at technology, because so many people have smartphones. So
Mama yangu naye angeweza kuitumia programu hii vile vile.
this app, she could still use it, which is really important actually, because these days that apps have to get to as big an audience as possible, techies and non-techies.
Ni muhimu sana programu hizi ziweze kuwafikia watu wengi, wanateknolojia pamoja na watu wa kawaida.
I think it's amazing, you know, I would have never thought of this sort of idea, but they obviously found a sort of need and a place for it in the market and went for it.
Ni kazi nzuri sana hii. Mimi nisingeweza kuifikiria, lakini waliona kwamba inahitajika wakaitoa.
Hapo shule ya Central Foundation jijini London wamekuwa wakichapa kazi. Wako mstari wa mbele wa mradi wa Apps for Good unaoanzishwa mashuleni nchini kote. Amara kutoka mashariki mwa London ana umri wa miaka 15.
An app is something on your phone that does one thing, one thing only, really, really well.
Ni kitu kilichopo kwenye simu yako kinachofanya kazi moja tu kwa ufanisi wa hali ya juu.
Uwezo wa kutatua matatizo ni kitu kizuri kwa sababu gani?
Kwa kuwa utakutana na matatizo kila siku, Apps for Good inatufundisha kufikiria tatizo kwa mtazamo wa kibunifu, sio kulipokea kwa kusema, Mungu wangu, hebu tulitatue tatizo.
Because you're going to face them every day. And it teaches you how to think of a problem in a creative way and not take it as in, oh my God, it's going to go wrong. You have to go, no, let's try and solve it.
Uwezo wako wa kibunifu hauna mipaka.
Creativity and imagination absolutely has no limits.
Mradi una mawazo, unaweza kufanya kitu chochote.
So as long as you've got ideas up here, you can do anything with them.
Elimu ni kama kipaji.
Knowledge is like a gift.
Unatakiwa kukitumia kwa manufaa ya wote na hakuna maana ya kuwa nacho kama utakifanyia uchoyo.
You have to use it for the good of everyone, really. Otherwise, what's the point of having it if you're going to be selfish?
Programu yangu inaitwa Buzzer Buddies.
My app is called Buzzer Buddies.
Ipo kwenye soko la Android.
It's available on the Android market. It's an alarm clock kiddie quiz.
Ni saa ya kengele ya kiaina.
It asks you time and date as usual, and then it asks you why.
Inakuuliza muda, tarehe na sababu pia.
And this is your chance to write the reason why you need to wake up.
Hapo utarekodi sababu yako ya kuamka.
Baza Badi inakutumia ujumbe kukukumbusha kwa nini unatakiwa kuamka na ujumbe kwa rafiki yako iwapo unachelewa.
So this is a step-by-step process to set up a Buzzer Buddy.
Ukitaka kujiwekea Buzzer Buddy, unafanya hivi. Unaweka muda, unaweza kurudia muda huo kwa tarehe tofauti.
So you set your time. You can choose to repeat it on a date, so maybe on weekdays or on weekends.
Unaweza kuitia alama kengele hiyo,
You can label the alarm, and then you set a recording.
alafu kwa sauti utarekodi sababu yako ya kuamka.
So if anything that you'd like to do, your reason to wake up.
Alafu utamchagua rafiki wa kukuamsha kutoka kwenye orodha ya namba za watu.
After that, you can choose your buzzer buddy. So this is anyone from your contact list.
Alafu unaandika ujumbe.
And you write a message. So after you're happy with your message, you press save, and then you save the alarm, and you're ready to go.
Ukimaliza ujumbe wako, unabonyeza hifadhi. Alafu unaihifadhi kengele yako.
Jana na Mahaji Bin wameunda programu kwa ajili ya watu wanaopenda mimea. Kama ilivyo kwa programu nyingi za Apps for Good, inaweza kutumiwa duniani kote.
Programu yetu ni kwa ajili ya kilimo cha bustani.
Which
Inaendana na vitu vingi vya kwenye simu yako kama programu yako ya hali ya hewa, kumbukumbu, kamera.
phone, such as your weather app, your notes app, your camera, and it tells you
Inakuelekeza jinsi ya kutunza mimea yako kulingana na hali ya hewa, kusudi watu wasimwagilie kwa kupitiliza na kadhalika.
how you should take care of your plant according to the local weather, so people don't overwater their plant, overnourish their plant, like they might because they don't know what the weather's going to be like.
Inakuruhusu pia kuweka vikumbusho na shajara yenye picha na kumbukumbu nyingine za ustawi na matunzo ya mimea yako pamoja na kutoa ushauri.
And it also allows you to keep reminders and diaries and pictures and notes of how you're growing it, and it also provides advice.
Inafaa kwa sababu duniani kuna misimu mingi mbalimbali na mvua za kitropiki na misitu ya mvua na kadhalika.
Because around the world there's so many seasons, rainforests and all that stuff. So it'd be good because this is going to give
Itakuelekeza Juu ya matunzo ya mimea yako kulingana na mahali ulipo.
Your place. It's not only
Kulingana na utafiti wetu, watu wenye umri wa miaka 20 na kitu wanafanya sana kilimo bustanini kuliko wazee.
that people around the age of,
Kinyume na dhana inayotawala ni kwamba vijana wanafanya kilimo bustanini kuliko wazee.
and it's more. This is the
Huu ni ukurasa wa kwanza wa Weza Beds unapoanzia.
and then you go in and it gives you four.
Ukishaingia utakutana na viainisho vinne, orodha ya mimea ya msimu uliopita na sehemu ya maswali na majibu.
So a plant directory
Orodha hiyo inaelezea mimea yote duniani na msimu wake. Yaani inakuorodheshea mimea inayofaa kupandwa msimu huo.
for you to grow at this time.
Sehemu ya maswali na majibu inatoa maelezo yote unayohitaji.
Advice.
Kama unataka kuulizia mmea mpya, kuna njia mbili.
Give you two options about
Unaweza kuingiza jina la mmea huo na unaweza kupiga picha au kuingiza picha.
for by taking
Picha yako ikifika kwenye hodhi ya data, utatafutwa mmea unaofanana.
and then
Ukishapatikana, itakutumia picha ya mmea huo na kukuuliza kama ni wenyewe.
to your keeping track of.
It's worldwide, everyone can use and
Inatumika duniani kote na watu duniani kote wanachangia ujuzi wao.
sharing everything, so it brings everyone to closer.
Cape Town, Afrika Kusini. Hawa wabuni wetu wametutia hamasa ya kwenda kuona kama programu za mobile zinaweza kuwasaidia watu katika nchi zinazoendelea. Nchi nyingi kama Afrika Kusini zimeruka matumizi ya mawasiliano yanayotegemea kuwapo kwa maelfu ya kilomita za waya. Makampuni kama Boza yana mafanikio mazuri yakitumia mawasiliano ya hewani zikiwamo simu za mobile kwa burudani na ili kusaidia jamii.
Kwa watu wengi, mara yao ya kwanza kutumia kitu kama kompyuta ni wanapotumia simu ya mobile. Kuna kizazi chenye watu wengi sana ambao hawatopata kutumia kompyuta lakini watatumia simu za mobile. Sisi tunategemea burudani kama kitu kitakachowashika watu, huku wakiburudika wanapata maelezo ya kiafya. Shabaha ya programu zetu sio kusikiliza muziki mzuri wa hip hop au kidini tu, bali unapata pia maelezo juu ya mapenzi na afya.
Nanzi alikulia katika vitongoji vya watu weusi. Anafanya kazi katika kikosi cha kibunifu cha Boza.
Oh, sawa sawa. Amenipatia kalamu kwa kuwa anajua.
Anakusanya dhana nzuri.
Hii imenivutia. Huu ni mwaka wangu wa kuzinduka. Kufanya kazi na kucheza. Kisukumacho mabadiliko kinahitaji kujiunga upya. Halafu dunia itajawa na uponyaji. Sijihusishi na nguvu hasi. Wabunifu wenye kujali huleta athari. Mimi ni mwenye kujali na ni mbunifu kwa kuwa natoa hadithi ambazo huwa kioo cha jamii. Watu wanaguswa na hadithi zangu, hivyo mimi ni Boza. Hebu twende kunywa chai.
Je, Nanzi ataweza kuunda programu kwa ajili ya masuala ya afya ya kinyumba? Ameanza kutembea nchini Afrika Kusini. Anakwenda mashariki kuelekea Johannesburg. Halafu Soweto, ambapo pamoja na umaskini unaotawala eneo hilo, 99 kati ya nyumba 100 zina simu ya mobile. Kuna ukimwi pia, mimba za utotoni na masuala mengine yanayohusika na afya ya kinyumba. Tatizo ni kwamba kufanya utafiti mitaani sio rahisi.
Nataka kufahamu ni mambo gani ya kiafya ya unyumba ambayo Mbantu angependa kuyapata kupitia mobaili yake.
Kwa nini ningoje wiki 3 au mwezi kulala na wewe wakati wewe ni demu wangu? Kwa vyovyote vile tutaishia kukifanya kitendo hicho.
Ndio hivyo mnavyosema siku zote nyewe wanaume. Eti tunangojea nini miezi 3? Situfanye tu. Maana yake, sikiliza, sikiliza. Maana yake ni kwamba unapata kumjua mwenzi wako kwanza. Mara nyingine sio maamuzi yaliyofikiriwa.
Kwa wanaume ni fursa ya kujigamba kidogo.
Haya, kwa heri, kwa heri.
Katika kutafiti programu yake, wanawake anaokutana nao wana msaada zaidi.
Watu wengi wana shida za kiafya.
Infected or affected.
Wameathirika na virusi vinavyopatikana kupitia unyumba. Umeisoma?
Engagement, you understand? So with that said, sifuna check out.
Kwa hiyo mimba za utotoni ni nyingi katika maeneo haya.
Is high this side.
Ni wazi kuwa watu hawatumii kinga wala hawaoni umuhimu wake.
To use protection.
Hivi ni kwa nini?
Ishu iliyopo kwa sasa ni swala la mimba za utotoni kuliko ukimwi. Mimba hizo ni nyingi sana katika maeneo kama haya.
Sure.
Pengine ni kweli tunahitaji msaada.
Yes.
Tunahitaji mwongozo.
Yeah. Over a grand.
Ah, hebu nikumbatie. Asante.
Lakini Nancy anapatwa na changamoto nyingine.
Sure.
Wasichana wanaona aibu kulizungumzia suala la ngono. Anakutana na msichana mwingine.
Mambo.
Alikuwa ana mimba akiwa na miaka 13. Mama yake hakujua.
Nimefurahi kukufahamu. Ulipopata mimba kwa vyovyote ni kwamba haikupangwa, sio?
How did you deal with
Ulijisikiaje ulipogundua kwamba una mimba?
Nilikuwa natapika tu, napata hisia za ajabu ajabu.
Ulisonga na mawazo eh?
Ndiyo.
Uliwaambia wazazi?
Wala waligundua wenyewe tu.
Duh. Pole mami, usilie. Pole.
Nancy anagundua kuwa si rahisi kutafiti athari inayoletwa na programu ya mobile.
Za asubuhi.
Salama.
Wakati wa kwenda kwenye intaneti.
Si jambo, nimefurahi kukufahamu.
Na mimi nimefurahi.
Haya, nikusaidieje?
Amezungukwa na watoto watumiao kompyuta, lakini Nancy anajua kwamba watu wengi zaidi hutumia mobaili kuliko kompyuta. Tutumie vipi programu za mobaili kueneza ujumbe wa afya ya kiunyumba?
Haya, inatengenezwa vipi programu itakayotimiza mahitaji yetu ipasavyo?
Meet requirements
Kwa vijana kwenye masuala ya ngono, masuala ya afya na upatikanaji wa taarifa zinazohusika.
Information in that regard.
Kwa kawaida ujumbe wa SMS unatembea kati ya watu wawili.
Nancy amebahatika. Mwenye kefu hiyo anaunda mfumo unaodaka ujumbe utumwapo, mathalan kati ya John na Bob, na kuutuma ujumbe huo umfikie mtu yoyote. Wanaweza kutumia mfumo huo ili kueneza ujumbe wa afya ya kinyumba.
Kwa hiyo unaweza kutengeneza programu ya mobile kwa ajili ya jamii nzima.
Sure.
Ili jamii iweze kusimamia masuala yake ya kiafya. Unaweza kuona ni watu wangapi walioambukizwa, wangapi wanapata matibabu na wangapi wanapata nafuu.
Sure.
Inasimamiwa na jamii nzima, sio mfumo wa huduma za kiafya tu.
Ah, safi. Ah, safi sana.
Kutumia mfumo huo kutoa programu ya mobile itasaidia kueneza taarifa za afya ya kinyumba.
Thank you so much for your time, hey?
Kwa hiyo tuwasiliane kupitia Skype, tuyachukue mazungumzo haya na kujadili kiundani zaidi suala zima la mobile na upatikanaji wa taarifa kuhusiana na jinsi gani tutawawezesha kwa kutumia simu kupitia nachokifanya huko Boza na unachokifanya hivi sasa kwa masuala ya afya.
Elaborate more on the whole idea of using a phone
Kwa hapo baadaye.
Poa, mimi nashukuru sana ise. Asante.
Kwa kujengea msingi wa mafanikio ya Nancy, tumewakaribisha wanateknolojia wengine wanne katika nchi mbalimbali waunde programu zao za Life Apps.
Nairobi pamechangamka sana. Ni New York ya Kiafrika. Tena inafaa uninukuu kabisa.
Silicon Savannah ni jina la Nairobi lililoshika kwa sasa, mji mkuu wa Kenya unaotumia teknolojia kuharakisha ujio maendeleo. Wajasiriamali wa Kikenya wanazindua hadi programu 5 za simu kwa siku. William anaishi kilomita 300 nje ya Nairobi. Ni mkulima anaishi mkoani Ugenya. Hakufundishwa kilimo. Je, programu ya mobile inaweza kumsaidia awe mkulima bora zaidi? Kampuni ya Muniu iitwayo Bitian bado haijamaliza mwaka. Tony kutoka kikosi cha Life Apps amemkaribisha Muniu aje kubuni programu ya mobile kwa ajili ya wakulima wadogo kama William. Amepewa muda wa siku 7 tu.
Halo,
Halo Bwana William.
Simu za mikononi huunganisha jumuiya za mbali na dunia, huku kuzifikia jumuiya hizo kwa ardhi ni changamoto. Nchini Namibia, kikosi chetu cha Life Apps kimetua katika eneo la wafugaji wafugao ng'ombe na mbuzi. Hapa ni kwa Wahimba, kabila la watu 20,000 wanaoishi kwa kuhamahama na kufuga. Kikosi chetu kilitaka kugundua jinsi gani programu ya mobile itaweza kusaidia.
Hivi wanawake wa jamii ya Kihimba huwa wanakwenda shule?
Wahimba wanadumisha mila za kikale huku wakijitenga na jamii ya kisasa, tabia inayowagharimu mara nyingine. Kwa teknolojia, Wahimba si wageni, lakini wengi wao hawajui kusoma. Kwa hiyo, mwanamke wa Kihimba anaitambua vipi namba ya mumewe?
Navitumia vipicha hivi kumtambua, lakini sasa havionekani kwa kuwa betri inaisha nguvu. Naangalia pia tarakimu za mwisho ili kuzitambua namba za watu.
Hatujui kutumiana ujumbe. Mara nyingi tunatumia simu kwa ajili ya kuongea tu. Sidhani kama watatusaidia. Wanatubabaisha tu.
Huwa mnaenda wapi ili kupata mtandao?
Sachin anaishi India, ni mhandisi msimbo bingwa. Kazi yake ni kuificha data, lakini anashughulika pia na media za kijamii.
Kuna simu za mkononi zaidi ya bilioni nchini India. Naamini kupitia media za kijamii na teknolojia za simu, matatizo yetu mengi yanaweza kutatuliwa. Natafuta majibu yatakayowasaidia watu maskini.
Sachin ni mwanachama wa shirika la Mixorg linalotafuta majibu mepesi ya matatizo ya jumuiya mbalimbali kupitia teknolojia. Ni nani mwingine kama sio yeye anayefaa kuunda programu hii ili kuwasaidia wakulima wa India?
Ndani ya muda wa miaka 2.5, mume wake, baba yake, kaka yake, wote walijiua.
Wakopeshaji walianza kutushinikiza kuhusu malipo ya deni letu, lakini kaka yangu aliendelea kununua mbolea na kupanda na kadhalika. Mara badala ya mvua ulipatikana ukame na shida zetu za kifedha zilizidi, na wakopeshaji walizidi kutugasi. Shauri ya vitisho vyao, kakaangu alikufa moyo na mwishowe akajiua.
Kisa cha Vijaya ni cha kipekee. Pamoja na misiba yote iliyompata, amefanikiwa kupata udhibiti wa maisha yake.
Wapo waliofanikiwa, lakini jimboni Andhra Pradesh wakulima zaidi ya 16,000 wamejiua ndani ya miaka 10 iliyopita. Katika filamu yetu, Sachin atajaribu kusaidia.
I see that,
Naamini kuwa programu ya mobile tunayoifikiria ingeweza kuleta athari kubwa.
Of impact.
Rio de Janeiro pengine ni mji uliopo mahali pazuri kuliko yote. Kila siku duniani zaidi ya programu milioni 20 husimikwa na watumiaji wa Facebook milioni 500. Watu kama Pedro Henrique, mbuni wa media za kidijito.
A tecnologia, ela tá presente.
Teknolojia ipo na watu wanaitumia. Kwa kuwa watu wanaitumia, pengine tunaweza kubuni zana itakayoboresha maisha. Niliposikia mradi wa Life Apps nilivutiwa sana.
Possa ser melhorada de alguma forma.
Nimefurahi na nina shauku kubwa ya kufika hapo.
Interessado. Então, eu tô muito ansioso, eu tô bem curioso, bem entusiasmado para chegar lá.
Pembeni ya Avenue ya Brazil kuna favela iitwayo Alemao ambayo ni katika mafavela makubwa ya Rio. Pedro amepatembelea ili kuona matatizo ya kimazingira yaliyopo ambayo pengine yangeweza kutatuliwa na programu za mobile.
Kuyaingiza yote haya katika mradi wetu wa Life Apps imekuwa changamoto kubwa.
Desafio assim bem grande.
Naichemsha bongo kweli kweli.
Katika filamu zetu nyingine za Life Apps, tutaufuata ujumbe huu kutoka Shoreditch mjini London na kuizunguka dunia. Programu za mobile kama utatuzi pamoja na zinduko.
Yes, apps do make money.
Programu za mobile zinaingiza pesa, zinatumika kucheza michezo, lakini zina matumizi mengine pia.
Yes, apps are used to play games, but that's not the only use. Young people have a lot of talent, and given the right steer, they can help solve problems that are happening.
Vijana wana uwezo mkubwa na wakipata mwongozo sahihi wanaweza kuyatatua matatizo yaliyopo endapo watapewa fursa.
And that's not always, they're not always given the opportunity to do so.
Ni muhimu kuwaonyesha kuwa una imani juu ya uwezo wao.
It is important to show them that you do believe in their ideas, you do believe that they can actually be the problem solvers to solve their own problems and to create something that will actually help them and their And I think that's one of the key things that we are trying to do, because we're inspiring young people that you can create whatever change you want to create.
Unaamini kuwa wanaweza kuwa watatuzi wa matatizo yao wenyewe na wabunifu wa vitu vinavyowasaidia wao na jumuiya zao. Na kufanya hivyo ni katika shabaha zetu kuu, kwani tunawatia hamasa vijana, tunawatia imani kuwa wanaweza kuleta mabadiliko yoyote wanayoyataka, na teknolojia ya mobile inaweza kuwasaidia kufanya hivyo.
And mobile technology can be a way to help you do that. But at the end of the day, they also have the skills, the entrepreneurial skills and the drive and the passion to do what they want to do and to succeed in anything they want to do.
Hata hivyo, lazima wawe na ufundi, ufundi wa kijasiriamali pamoja na kiu ya kufanya wanachotaka na kufanikiwa.